Leo tunaangalia yale maradhi mabaya mabaya. Dawa nyingine hii nimeikumbuka nikaileta mbele yenu, na nimeikumbuka kwa jambo kubwa ililolifanya. Sheikh langu kipenzi changu amepatwa na maradhi ya hatari sana, maradhi ya saratani. Saratani yake ipo katika kifua, atakiwa afanyiwe radiotherapy, afanyiwe kemo, afanyiwe mionzi. Shekhe letu mpenzi, Allah ampe shifaa. Tokea Ramadhani ya kila chakula hakishuki. Alipokuja hapa akanieleza, akalia, nami nikalia, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi. Sasa mtu ambaye ushamfanya baba akilia mbele yako, akaambia nina maradhi, sikumwambia familia yako isipokuwa wewe, yani akimaanisha familia yake, so watalia. Akaniambia ni maradhi ya saratani. Nikamwambia sasa ustadhi, mimi ninazo dawa hizi, kabla ya kwenda huko tuombe Mungu. Basi nikampa hizi dawa hizi mbili. Wallahi nimesikia nguvu sana. Hii kaielewa zaidi na mwingine anaelewa hii, ila nilimpa zote. Ustadhi akasema wallahi vinapita vinakula. Mimi nilichomwambia basi inshallah kule kwa waganga tutarejea, lakini tuongeze kidogo muda wa kutokufanya zile mionzi, laala ili tatizo likaisha kabisa. Na yeye mwenyewe akasema na mimi nina imani hiyo. Nikamwambia ustadhi, sasa jana nilitengeneza hii dawa ya saratani, nikampa kopo 3, nikamwambia zitumie kwa sababu nimeona watu wengi wenye maradhi haya ya saratani walipoa. Alafu uzuri uloje, dawa za mitishamba hazichagui ni saratani gani. Kwa hiyo iwe ni saratani ya titi, iwe ni saratani ya damu au ya ile ile tezi dume, zitamsaidia. Ndio maana leo nikasema inshallah mitishamba tunayo, imethubuti kwenye baadhi ya maneno wanachuoni, lakini mpaka katika internet ziko baadhi ya dawa hapa zimethubuti. Hii ni dawa nafikiri nambari 3 au nambari 4.